Na asili, alikuwa na asili ya Mungu, lakini amekuja kwa umbile, kwa sura ya mwanadamu. Akawaambia, mtoeni sanda, maana sasa yu huru. Na mimi nasema uko huru katika jina la Yesu Kristo. Nasema uko huru katika jina la Yesu. Piga makofi, nasema uko huru kwa jina la Yesu. Na yeye ili awakomeshe akaenda kwenye mji alipokuwa amejaa Roho, anaenda pale pale alipokulia, ambapo walikuwa hawamuelewi, wanamdharau. Anaingia kanisani, anafungua Biblia. Endelea.
Akasimama ili asome.
Akasimama ili asome.
Akapewa chuo, akatafuta mahali palipoandikwa,
Ndio. Akatafuta mwenyewe mahali palipoandikwa.
Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwacha huru waliosetwa, na kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Ehe. Aha. Ndio. Yes. Ehe. Amen. Jamani, semeni amina. Sema amina kubwa. Hapa ndipo Yesu anaudhihirisha umishieni wake, kilichomleta. Maana sasa ameshajaa Roho. Semeni amina. Wameshaparangana na shetani kule jangwani, shetani amemshindwa. Yesu amemfunga goli, magoli mengi sana shetani. Ile ngoma ilikuwa sio mchezo. Maana shetani anasema imeandikwa, na Yesu anasema nini? Imeandikwa. Shetani anasema imeandikwa tena. Yesu anamwambia imeandikwa tena. Ilikuwa ni shughuli. Mpaka mwisho Yesu akamshinda shetani. Biblia inasema shetani akamwacha, shetani akaenda zake akamwacha Yesu. Sasa anapanda na ule upako, anawaonyesha watu wa kwao kilichomleta. Anataja vitu vitano. Anasema jambo la kwanza, nimekuja kuwahubiria masikini habari njema. Sema amina kubwa katika jina la Bwana. Sema amina kubwa katika jina la Yesu. Nimekuja kuwahubiria masikini habari gani? Njema. Sasa sikiliza. Maskini wako wa aina mbili. Wachana na fukara. Tumwache fukara. Fukara ni kitu kingine. Maskini. Biblia ukisoma inatueleza aina mbili ya maskini. Maskini wa kwanza ni maskini wa kawaida kabisa ambao hawana chochote. Jamani, sawa? Biblia inamuelezea mtu mmoja kwenye Biblia. Yesu anamuelezea mtu mmoja, anamtaja kwenye Biblia, anaitwa nani? Lazaro. Anasema alikuwa maskini, si ndio? Yaani umaskini wako unawekwa wazi kabisa, alikuwa ni maskini. Naomba usife maskini katika jina la Yesu. Lazaro alikuwa maskini mpaka akafa akiwa maskini. Ila alikuwa tajiri wa roho, lakini maskini wa mwilini. Yesu anataja, kuna mahali anawaambia watu maskini mnao siku zote. Anataja umaskini upo. Lakini pia kwenye Biblia, kwenye Mathayo sura ya 5, kuna aina nyingine ya maskini. Yesu anawaita maskini wa nini? Wa roho. Hebu sema maskini wa roho. Naomba useme kwa sauti, sema kuna aina mbili ya maskini. Sema kuna aina mbili ya maskini. Maskini wa mwili na maskini wa roho. Halo. Wote ni maskini. Yesu anawasifia maskini wa roho. Anasema heri walio maskini maana watashibishwa, si ndio? Sababu soma ufalme wa mbinguni ni wao. Ehe.
Heri walio, Mathayo 5 mstari wa 3. Mathayo sura 5 mstari wa 3.
Ndio.
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Ni wao. Amina. Hapa tunaona maskini wa roho. Halafu kuna maskini wa mwili. Na wote Yesu amekuja kuwatangazia nini?
Jamani nini? Habari njema. Okay, habari njema kwa maskini wa mwili ni nini? Ha? Nauliza, kwa maskini wa mwili habari njema kwake ni nini? Mtu ambaye hata asubuhi ya leo hajanywa chai na kitafunio na bado mchana huu anapiga mahesabu aende kwa shangazi ya fulani yuko pale upande mwingine akapitie pitia asome ramani, maana hana kitu. Mtu ambaye hata siku ya sherehe anaazima nguo nzuri kwa dada au kwa mama mkubwa, maana hana nguo. Huyo mtu habari njema kwake ni nini? Kupata mahitaji yake ya kimwili. Ndio habari njema kwa maskini wa mwili. Na habari njema kwa maskini wa roho ni yatangaze habari ya ufalme wa nini? Aupate ufalme wa mbinguni. Na ufalme wa mbinguni, Biblia inasema wala sio kula na kunywa, come on, bali ni furaha, amani, haki katika Roho Mtakatifu. Ndio maana unaweza kumwona mtu hana chochote lakini ana furaha. Ni tajiri wa moyo, ni tajiri wa rohoni, japo ni maskini wa mwilini. Am I talking to anybody here? Na wote hawa Yesu alikuja kuwapa habari njema. Ndio kazi ambayo na sisi tumeitiwa. Nasema ndio kazi ambayo na sisi tumeitiwa. Yesu alisema, aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi atazifanya namna kubwa kuliko hizo, kwa sababu ninakwenda kwa Baba. Kwa hiyo ni wajibu wa kanisa kuhubiri habari njema kwa masikini. Na saa imefika, waleteni watu kwenye madhabahu hii, waleteni maskini wa roho, waleteni maskini wa mwili, wasikie habari njema. Na hata wasipokuja hapa, tutawafuata huko huko, tuwapelekee habari njema hao masikini. Sema amina katika jina la Bwana. Natangaza habari ya maskini wa mwilini, nianze na hao. Kama uko hapa kuanzia leo, sema mimi ni tajiri katika jina la Yesu. Sema mimi nina kila kitu katika jina la Yesu. Hebu ngoja tuseme kwa niaba ya maskini wa mwili. Inua mkono wako juu. Hata kama wewe sio maskini, wewe ni tajiri, sema kwa niaba yao wengine. Au sema utaongezwa. Sema katika jina la Yesu, mimi ni tajiri. Mimi nina kila kitu. Biblia inasema Yesu alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Maskini wa roho pia wapo. Wana kila kitu cha mwilini, lakini mizigo inawatesa, mapepo, dhambi inawatesa. Hawajui hata akifa leo wanakwenda wapi. Wanatuhitaji mimi na wewe. Kama Yesu alifanya na ndiyo iliyomleta, na mimi na wewe tuna kazi ya kufanya hivyo. Semeni amina katika jina la Bwana. Jambo la pili. Jambo la pili. Kazi ya pili iliyomleta Yesu ni ipi? Turudi hapa. Kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Hebu sema kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Sio kama niko na mtu fulani kwenye ibada au uko hapa lakini akili yako imehama inawaza nyumbani na matatizo. Hebu sema kuwafungulia wafungwa kufunguliwa kwao.
Kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Nikuulize swali. Nikuulize swali. Nikuulize swali. Kila mwaka, ni kila mwaka kwenye sikukuu fulani Au ni kila baada ya miaka kadhaa rais anatangaza msamaha kwa wafungwa kadhaa? Kweli si kweli? Ni kila mwaka. Unaonaje kama, naamini hapa kuna watu ambao wengi hapa hatujawahi kufungwa Lakini tushukulie, kuna mtu alifungwa hapa? Hamna. Kuna mtu ambaye kufungwa kwenda gerezani? Sio mahabusu, sio lupango, kwenda magereza kabisa. Unafungwa, umehukumiwa mahakamani. Hamna. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Okay. Lakini kama uko gerezani umefungwa, amen, Alafu ikatangaza, hata kama tuko mahabusu kwa muda wa miezi 6, mwaka miwili. Kuna mtu mmoja juzi, mnajua ameachiwa huru, eh? Mzee mmoja tajiri sana wa huku Ngara huku, mtu wa Kagera anaitwa Rugema Lila. Mahakama, hakimu hakuona haja tena ya kuendelea na lile shauri. Tafsiri ya mahakama inasema akatupilia, Kiswahili wanasema akatupilia mbali lile shauri. Kwa hiyo yule jamaa akatangaziwa uhuru. Unajua siku ile, saa ile ile kabla ya kwenda nyumbani alielekea kanisani Katoliki. Akaita na kikundi chake cha jumuiya ya Katoliki ya mtaa kwake, wakatoa sadaka ya shukurani. Lizee lilikuwa lina raha. Maana yake alikuwa ni mzee lakini amezeeka zaidi kwa sababu ya kukaa gerezani. Kama uko gerezani alafu karibu rais anakaribia kutoa msamaha kwa baadhi ya wafungwa, moyo wako unakuwaje pale? Mungu kumbuke, si na jina langu litajwe tu. Nisikilize, kuna watu ambao wako gerezani wanatakiwa kutangaziwa kufunguliwa kwao, kuachiwa huru. Semeni amina katika jina la Bwana. Sema tena amina katika jina la Bwana. Usikae tu kanisani. Hiki ndicho kilimfanya Yesu apakwe mafuta. Na Yesu anasema tukimwamini kazi, kila kazi aliyoifanya tutaifanya na kubwa kuliko.